Gani?
Okay, sawa.
Uh-huh.
Vunja, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na voice note ya ambayo pia, by the way, maneno ambayo
Eh. Mm.
Wewe unaniweza wewe na tumbo langu.
aliyazungumza NAI, ile ni sauti ya NAI. Wewe ulimjaribu kumpigia simu kamuuliza yale ambayo aliyazungumza ni ya kweli?
Unajua mimi nishawahi kusingiziwa sana kwenye mitandao. Nishaambiwa nimetembea na wasichana au wanawake ambao sijawahi hata kuwaona. Kwa hiyo naamini ile voice note ilikuwa imemuumiza naye, either ni yeye ama sio yeye. Na hiyo voice note kiukweli mimi sijaizingatia, sijaisikiliza kiundani, ila najua ipo.
Ulitumiwa lakini ulitumiwa.
Nimetumia na watu wawili watatu. Nilijaribu nitaka kusikiliza lakini nikaona kama si kwa sababu kuna watu wewe vipi, mbona kuna shida? Hebu sikiliza. Mimi huwa sipendi kitu kini interrupt pale ninapokuwa na jambo langu. Mechi ya Simba na Yanga inapokuja, mimi huwa nataka niwe sensitive na concentrate kwenye kazi.
Shamba wewe.
Okay.
Kwa sababu mimi nafanya kazi ya sports, nafanya biashara ya football.
Na usisubutu tena.
Kwa hiyo ukweli kabisa naongea.
Nasemaje?
Voice note ya NAI sijaisikiliza. Kwa hiyo sijui amesema nini, ila nachojua alinigusa.
Tuone mziki uko chini, kuna interview kidogo nje hapo, baada ya hapo tutaendelea na burudani
Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna uongo na ukweli.
Okay.
Nilikuwa nasubiri tukio liishe, alafu nifanye kazi ya ziada ya kujua ni yeye au sio yeye.
na mahojiano kidogo nje hapo.
Ila nilisikiza sehemu ndogo sana ambayo ilikuwa inihusu, ambayo nadhani kwenye peji ya Mange ilipostiwa ya kwanza I think.
Okay.
Nilisikiliza, sikutajwa kabisa. Lakini mnapomfahamu naye sio kwa sana kiasi ninachomfahamu naye. Ukiniambia niseme asilimia ngapi ni yeye, nitasema asilimia 80. 20 sina uhakika. Kwa hiyo
Hizo 20 unamwachia nani?
hizo 20 nawaachia wana digital.
Shamba sana. Kila ipaka wapi Didi?
Watu wa mitandao.
Okay. Zinaathiri kiasi gani kwenye biashara yako? Skendo kama hizi zinavyokuwa zinakufuata?
Skendo kama hizo zinamletea wateja tu tajiri. Mtu anakusema vibaya anakuletea wateja. Kwa sababu huyu ana ubaya tu mfa biashara. Na yule mtu aliamua tu kulopoka ili apate hela kwa riziki kwa matajiri. Si unajua? Haya ndo maisha yalivyo. Yaani siku zote mseme mtu upate riziki. Kwa hiyo yule aliamua na mtajiri.
Doto, wewe naye si rafiki yako?
Nani?
Naye.
Tunaomba waandishi wa habari mmalize interview kabisa, tukianza burudani hapo kwa
Binti yangu sana, sema utafanyaje tajiri? Si unajua kazidiwa.
Hiyo ni yeye au sio yeye?
Tajiri yeye. Ni yeye sasa utafanyeje mambo ya mjini?
tukianza kwenye anza kidogo dakika 10 tu.
Sema kama katuletea wateja kwenye maduka yetu.
Tajiri ongee mpaka asubuhi.
Sababu watu wengi walikuangalia, Vunja Bei huyu, mbona ana matatizo, mbona mfanya biashara? Kwa hiyo iko hivyo tajiri. Kwa hiyo furahi tu. Wewe furahi, yuko kwenye mapambano ya kutafuta hela.
Basi
Hayo ni majibu ya Doto. Majibu yako yakoje?
tukijiridhisha kama ni yeye, nadhani tutatoa majibu yetu.
Okay. Okay, sawa.
Lakini hatuna uhakika.
DM za wadada umemalizana nazo?
Katika vitu ambavyo na uhakika navyo ni vile ambavyo nimeviona kwa macho yangu. Ndio maana mimi ukiniuliza swala la NAI sina uhakika kwa sababu sijui kama ni yeye.
Hasa DM za wanawake. Ah.
Na mimi naye nimekaa naye sana na naelewa akili yake. Kwa hiyo naamini ile sio akili yake. Naamini sio yeye. Ila DM za wadada nimeziona, kwa hiyo naamini ni zao.
Okay.
Hizo naweza kujibu.
Unawajibu, unawajibu.
Nyingi sana. Na wajibu wale ambao wanakuja wanasema vile vitu ambavyo mimi naamini na viweza.
Ah.
Kwa mfano mtu anakupigia simu anakuambia naomba nikuone na shida ya kibiashara. Kuna sehemu nilikwama, naomba unisikilize.
Kwanza kuniwekea bifu mshamba, nitakutoa jicho.
Hiyo naweza kumjibu.
Okay.
Lakini wale wanaokuja naomba uwe rafiki yangu, naomba nini?
Twende kokote mahakamani na mshamba mwenzio.
Mwingine anakutumia tu maemoji fulani mekundu au wasijibu.
Okay. Una handle vipi sasa hii situation kama mfanyabiashara?
Kuna mwingine
Una wengine wanaita proposal za biashara au?
wengi.
Wanaleta proposal, kwa nini wasilete utajiri?
Kwa mfano kuna wengi wanaita proposal za biashara za magari na nini. Yote shampa wengi, unajua.
Kashanipa watu wengi. Yaani nikwambia kitu, huyu hawezi kuongea baya wala kumsema yule naye vibaya.
Najua.
Ndio maana nakwambia sie yeye. Kwa hiyo ni mfanyabiashara, hawezi kuweka tatizo kwa watu. Yaani yeye anataka pesa. Kwa hiyo lile neno lake limetuletea pesa. Watu wengi wameleta proposal, wengi wameleta order, wengi wameleta nini. Na wengine mtuseme tu. Si ndio mnazidi.
Sababu gani?
Okay, sawa. Vunja, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na voice note ya ambayo pia, by the way, maneno ambayo aliyazungumza NAI, ile ni sauti ya NAI.
Wewe unaniweza wewe na tumbo langu.
Wewe ulimjaribu kumpigia simu kamuuliza yale ambayo aliyazungumza ni ya kweli?
Unajua mimi nishawahi kusingiziwa sana kwenye mitandao. Nishaambiwa nimetembea na wasichana au wanawake ambao sijawahi hata kuwaona. Kwa hiyo naamini ile voice note ilikuwa imemuumiza naye. Either ni yeye ama sio yeye. Na hiyo voice note kiukweli mimi sijaizingatia, sijaisikiliza kiundani. Ila najua ipo.
Ulitumiwa lakini ulitumiwa.
Nimetumia na watu wawili watatu. Nilijaribu nitaka kusikiliza lakini nikaona kama si kwa sababu kuna watu wewe vipi, mbona kuna shida? Hebu sikiliza. Mimi huwa sipendi kitu kini interrupt pale ninapokuwa na jambo langu. Mechi ya Simba na Yanga inapokuja, mimi huwa nataka niwe sensitive na concentrate kwenye kazi.
Shamba wewe.
Okay.
Kwa sababu mimi nafanya kazi ya sports, nafanya biashara ya football.
Na usisubutu tena.
Kwa hiyo ukweli kabisa naongea.
Nasemaje?
Voice note ya NAI sijaisikiliza. Kwa hiyo sijui amesema nini, ila Nachojua alinigusa, lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna uongo na ukweli.
Okay.
Nilikuwa nasubiri tukio liishe, alafu nifanye kazi ya ziada ya kujua ni yeye au sio yeye. Ila nilisikiza sehemu ndogo sana ambayo ilikuwa inihusu, ambayo nadhani kwenye peji ya Mange ilipostiwa ya kwanza I think.
Okay.
Nilisikiza, sikutajwa kabisa, lakini mnavyomfahamu naye sio kwa sana kiasi ninachomfahamu naye. Ukiniambia niseme asilimia ngapi ni yeye, nitasema piga.
Okay, sawa. Vunja, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na voice note ya ambayo pia by the way maneno ambayo aliyazungumza NAI, ile ni sauti ya NAI.
Wewe unaniweza wewe na tumbo langu.
Wewe ulimjaribu kumpigia simu kamuuliza yale ambayo aliyazungumza ni ya kweli?
Unajua mimi nishawahi kusingiziwa sana kwenye mitandao. Nishaambiwa nimetembea na wasichana au wanawake ambao sijawahi hata kuwaona. Kwa hiyo naamini ile voice note ilikuwa imemuumiza naye, either ni yeye ama sio yeye. Na hiyo voice note kiukweli mimi sijaizingatia, sijaisikiliza kiundani, ila najua ipo.
Ulitumiwa lakini ulitumiwa.
Nimetumia na watu wawili watatu. Nilijaribu nitaka kusikiliza lakini nikaona kama si, kwa sababu kuna watu wanasema wewe vipi, mbona kuna shida? Hebu sikiliza. Mimi huwa sipendi kitu kini interrupt pale ninapokuwa na jambo langu. Mechi ya Simba na Yanga inapokuja, mimi huwa nataka niwe sensitive na concentrate kwenye kazi.
Shamba wewe.
Okay.
Kwa sababu mimi nafanya kazi ya sports, nafanya biashara ya football.
Na usisubutu tena.
Kwa hiyo ukweli kabisa naongea.
Unasemaje?
Voice note ya NAI sijaisikiliza. Kwa hiyo sijui amesema nini, ila nachojua alinigusa. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna uongo na ukweli.
Okay.
Nilikuwa nasubiri tukio liishe, alafu nifanye kazi ya ziada ya kujua ni yeye au sio yeye. Ila nilisikiza sehemu ndogo sana ambayo ilikuwa inihusu, ambayo nadhani kwenye peji ya Mange ilipostiwa ya kwanza I think.
Okay.
Nilisikiliza, sikutajwa kabisa, lakini mnavyomfahamu naye sio kwa sana kiasi ninachomfahamu naye. Ukiniambia niseme asilimia ngapi ni yeye, nitasema asilimia 80. 20 sina uhakika. Kwa hiyo
Hizo 20 unamwachia nani?
hizo 20 nawaachia wana digital.
Shamba sana. Kilago ni paka Pididi.
Watu wa mitandao.
Okay. Zinaathiri kiasi gani kwenye biashara yako? Skendo kama hizi zinavyokuwa zinakufuata?
Skendo kama hizo zinamletea wateja tu tajiri. Mtu anakusema vibaya anakuletea wateja. Kwa sababu huyu ana ubaya tu mfa biashara. Na yule mtu aliamua tu kulopoka ili apate hela kwa riziki kwa matajiri. Si unajua? Haya ndo maisha yalivyo. Yaani siku zote mseme mtu upate riziki. Kwa hiyo yule aliamua na mtajiri.
Doto, wewe naye si rafiki yako?
Nani?
Naye.
Binti yangu sana, sema utafanyaje tajiri? Si unajua kazidiwa.
Hivi ni yeye au sio yeye?
Tajiri yeye. Ni yeye sasa utafanyeje mambo ya mjini? Sema kama katuletea wateja kwenye maduka yetu. Sababu watu wengi walikuangalia, Vunja Bei huyu, mbona ana matatizo? Mbona mfanya biashara? Kwa hiyo iko hivyo tajiri. Kwa hiyo furahi tu. Wewe furahi, yuko kwenye mapambano ya kutafuta hela.
Basi
Hayo ni majibu ya Doto, majibu yako yakoje?
tukijiridhisha kama ni yeye, nadhani tutatoa majibu yetu.
Okay. Okay, sawa.
Lakini sio focus.
DM za wadada umemalizana nazo?
Katika vitu ambavyo nauweka navyo ni vile ambavyo nimeviona kwa macho yangu. Ndio maana mimi
Sasa DM.